Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rich Mitindo pamoja na WOLPER. Leo bwana ni siku yao, siku ya kufurahia. Hapa naona bwana, nimetoka kuletea by the way vitu mbalimbali ambavyo kaweza kuviandika WOLPER, lakini hapa pia kuna jumbe mbalimbali pia ambazo kaweza kuziandika Rich Mitindo kwenda pia kwa WOLPER kwa kuweza kumpatia zawadi watoto, na sasa hivi bwana umeweza kuafikisha watoto wawili, so ni baraka juu ya baraka, unaona bwana. Sasa tumeona ujumbe wa WOLPER ambao ulikuwa ni mrefu kwelikweli, na hapa bwana tuko na Rich Mitindo naye ameweza kushusha bonge la message akwenda kwa WOLPER. Pia hapa naona mastani wengi ambao wamekuja kucomment, Aunty Ezekieli, namuona hapa Dida, Director Joani, Selemani Makwa, lakini vile vile namuona hapa Ali Kariakoo, Diana Raiza, namuona hapa Stepa, namuona hapa Junaita, na watu wengine kadha wa kadha. Romy John, huyu ni Romy Jones, sio Romy Jones, ni shabiki tu. Ule huyu mwingine hapa naona hapa Uncle Zumo na watu wengine wengi kadha wa kadha. So ameweza kumpa pia hongera Rich Mitindo kwa kuweza kuandika huu ujumbe, lakini vile vile kuweza kupata watoto. Sasa hivi kafikisha watoto wawili. Rich Mitindo amekuja na kupost hapo video ambayo akiwa anasikiliza,
Bless my enemies, bless everybody
unasikia hapo eh?
smiling. That's why me tell them say, Jesus, Jesus,
Yeah.
you promise I'll never be lonely.
So alikuwa akisikiliza huo wimbo alafu nakuja na kusema kwamba asante sana Mungu kwa tabasamu kwenye nyuso za familia yangu. Anasema tunashukuru kwa baraka zako na mengi ambayo unatubariki. Anasema na unazidi kuweka ulinzi na wa milele kwenye familia hii. Unaona bwana, na uzidi kuweka ulinzi wa milele kwenye familia hii.
Baba bless my family.
Unaona hiyo ngoma alikuwa anasikiliza kutoka kwake. Huyu ni Rude Boy. Hapa naona baada ya kuandika huo ujumbe Aunty Ezekiel amekuja na kuweka hapa emoji za makopa kopa kama yote. Aunty Ezekiel amekuja kumwekea pia makopa kwa sababu kwamba aidha nyie inabidi mtoe fungu la 10, maana Mungu kwa bariki vyote, mali na watoto. Huyo mwingine akaja akasema Dida huyo, na amekuja na kuweka mashallah. Rich Mitindo amekuja pia na kuweka asante sana my sister. Director John akaja akasema Mungu ni mwema. Rich Mitindo akaja akasema always my sister. Selemani Makwa akaja akasema this is my family. Alafu Rich Mitindo amekuja na kumwambia kwamba oh, always bro. Huyu akaja anaitwa Ali Kariakoo akaja akasema kwamba amen. Rich Mitindo akaja akasema na shukuru. Diana Laiza akaja akasema beautiful family mashallah. Rich Mitindo akasema thank you a lot boss. Hapa Stepa akaja akasema God is good. Anasema God did it. Okay, Rich Mitindo akaja akasema always uncle. Anajiita Juneta akaja akasema mashallah. Rich Mitindo akaja akasema mama I love you. Anajiita Bri PhD akaja akasema hongera sana brother. Rich Mitindo akaja akasema asante mno bro. Anaitwa Ruby Gemin akaja akasema hongera sana ndugu yangu, Mungu ni Mwenyezi Mungu akujalie. Rich Mitindo akaja akasema amen. Huyu anaitwa Romy Jos akaja akasema hongera sana kaka. Rich Mitindo akaja akasema asante. Sweet Lola akaja akasema I love you. Rich Mitindo akaja akasema balozi kama balozi. Anajiita Christine Kisasa anasema kwamba sasa fanya mambo tule harusi mdogo wangu. Uncle Zuma akaja akasema hongera sana kaka. Rich Mitindo akaja akasema amen. Huyu akaja akasema hongera sana, Mungu awatunze nyote. Anasema kwamba akikuwa huyo unaongeza na mwingine basi unapumzika zako. Anasema kwamba Mungu ni mwema ise. Yakaja akasema ongeze mmoja wa mwisho afanye maisha kabisa, twende for minutes, tukale vikuku. Mwingine akaja akasema kwamba hongera sana ise. Anasema kwamba Mfiele ashapona na kuvaa sinko, hii jamani aga anashindaga mimi kuitamka sinkondikondiko. Hongera sana lakini sasa kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise, kwa sababu kwamba kaka na dada yake P.
Lakini vile vile jamani, hapa WOLPER akashusha bonge la ujumbe. WOLPER anasema hivi, Baba P ambaye sasa ni kwa sababu tunafahamu ana mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Pasco. Kwa hiyo huyu wa pili pia anaitwa P, lakini hatufahamu pia ni P nani. P ni Priska ni nani, lakini ni mtoto wa kike, jina linaanzia na P kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Sasa hapa anasema Baba P anasema nilidhani mimi na wewe hatuna mipaka. Anasema nilihisi ninaweza nikaingia popote pale panapokuhusu as long as ni Baba P, baba wa watoto wangu. Lakini umenionyesha picha tofauti kabisa ambayo sikutarajia. Eti leo kuna sehemu hutaki nifike. Umeniwekea uzio na kuninyima kabisa ruhusa ya kuingia kwenye eneo la wajibu wako kwa watoto wako. Unataka yote yanayowahusu uyafanye wewe mwenyewe kwa mapenzi na kwa upendo wangu kwako. Wenda nilikuwa tayari kuyabeba na kuyatafutia frame niyatunze. Anasema kumbe hali ni tofauti kabisa. Wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Kwa picha ya nje wanaweza wakasema kuna mengi sana, lakini ndani mimi ndo ninaijua. Asante kwa kuwa mwanaume wa ukweli kwangu na baba bora wa watoto wangu. Eti Jackie, leo mimi nasema watoto. Do. Anasema Mungu asante. Wakati safari yetu inaanza, sikutegemea kama tutafika hapa tulipofika leo. Familia imara yenye baba na mama na watoto wawili wa kike na wa kiume. Safari zote narudisha, kwamba sifa zote narudisha kwa Mwenyezi Mungu, na kwa dhati kabisa ni kushukuru kwa kila kitu. Asante kwa huruma kwangu. Hujaishia kwenye wajibu tu wa kitu, ila umenionyesha na utu wa kuwepo pale kwenye safari yangu yote ya uzazi. Kama uchungu nilikuwa nalia, huku wewe ukiwa pembeni umenifariji, umenidekeza na bado umenihudumia kama ilivyostahili. Hata pale ulipoombwa na madaktari ukapumzike, ulikaidi na kutaka kuendelea kuwa pembeni yangu. Hayo yote ni mapenzi, na nakushukuru sababu sio rahisi sana kama inavyoonekana. Hata wanaosema kufanya majukumu yako ni wajibu wako, anasema tujiulize, wanaume wangapi hawafanyi pamoja ya kuwa ni wajibu wao. Wanasema hakuna kama mama, lakini nikiri mara nyingine, uimara wa umama wetu unatokana na baba mwenye mapenzi na sapoti ya kutosha kwa mkewe. Anasema mimi ninaye huyo baba, ni wewe Richi wangu, na ninamshukuru sana mama aliyekuzaa. Wewe ni mwanaume, tena mwanaume unayejua kusimamia majukumu yako kwa uwezo wako. Na kuombea siku zote usibadilike na ukawe mfano bora kwa kijana wetu, ili naye awe chanzo cha furaha na si maumivu kwa mabinti wa wengine. Anasema huku binti yetu akitake notes on how a queen anatakiwa awe treated. Anasema kwamba thank you for making me your queen. Nakupenda na nakuheshimu sana.